Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imeipongeza taasisi ya Aisha Sururu Foundation kwa mchango wake mkubwa wa kuwajenga wanawake katika msingi bora wa kujifunza masomo ya dini na kuwa mabalozi katika malezi, hasa katika kipindi hiki kilichogubikwa na changamoto ya ukatili pamoja na mmomonyoko wa maadili katika jamii.
Hifadhi yale tunayopaswa kuhifadhi mioyoni kwetu, hii dunia itakuwa na baraka kubwa. Sisi ni lango la baraka. Takbir!
Akizungumza katika hafla ya fainali ya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa wanawake watu wazima yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo alimwakilisha Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Gwajima amesema mafundisho ya dini na kumjua Mungu kwa dhati ndiyo njia pekee ya kukabiliana na hali ilivyo sasa ya ukatili na udhalilishaji unaojitokeza.
Kwa hiyo nimefurahishwa sana na hiki kitu. Natamani ujumbe huu ufike kwa vijana wote, waelewe kwamba pamoja na kula ugali, pamoja na kula wali, pamoja na kunywa chai, kahawa, keki na vitu vyote, kuna chakula kingine kiko ili kikuvushe katika msongo wa mawazo wa kujiua, kukata tamaa na kushindwa na kukosa tumaini na familia kubomoka, ambalo ni neno la Mungu. Takbir!
Aidha, Gwajima pia akaitaka taasisi hiyo pamoja na wanawake wote kuhakikisha wanatumia fursa zilizotangazwa na serikali zikiwemo za mikopo ili kujikwamua kiuchumi.
Alikusudia amsha amsha za kimaendeleo na ustawi wa jamii ziwe juu, lakini kwa kumuinua mwanamke kiuchumi, kielimu, kiuongozi na katika mambo mbalimbali, kwa sababu sio kwamba alikusudia kumshusha mwanamume chini, hapana. Takwimu tu ambazo hata mtu yoyote akiziangalia aliona wanawake ndiyo mawaziri wakuu wa kule kwenye familia zetu.
Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tunaendelea kushirikiana na viongozi wa dini wakati wa uandaaji wa mipango na utekelezaji wa afua mbalimbali, kizingatia kuhamasisha na kushiriki kikamilifu katika malezi na makuzi ya watoto.
Pamoja na kwamba taasisi ya Aisha Sururu inajihusisha na mashindano ya kuhifadhi Qur'an tukufu, pia inasimamia kutoa elimu bora ya malezi, elimu ya kupambana na ukatili wa kijinsia hasa kwa vijana. Sote tunajua kuwa ukatili ni tatizo sugu miongoni mwa jamii zetu hapa nchini.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.